Katika neno la Mungu ndilo ambalo linaweza kutusimamisha. Na leo hii nataka kuongea juu ya madhabahu zile ambazo zinatokana katika ukoo na katika familia na katika miji na katika nyumba, kwa sababu ziko madhabahu ambazo haziwezi kutufaa na tunaishi katika ndani ya hizo madhabahu, na bila kuweza kuondoa hizo madhabahu hatuwezi kutoka ndani ya hizi shida. Kama ni kulitaja jina la Bwana tutalitaja, kama ni kutaja jina la Mungu tutalitaja, lakini kama zile nguvu za zile madhabahu ambazo ziko ndani yetu, zinazotokana na ukoo wetu, zinazotokana na mbari yetu, zinazotokana na nchi yetu, kama hatutaweza kuondoa hizo, kama hatuwezi kuvunja hizo, shida zetu zitaendelea, matatizo yetu yatazidi na kuendelea. Hivyo basi, nataka tusome Biblia zetu katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6, na hebu nisaidike na mstari wa 14. Waamuzi,
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14. Atasoma maandiko matakatifu kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14 nasema hivi. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
Hebu panda juu mstari wa 11.
Mstari wa 11 unasema hivi. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani.
Ndio. Twende 12.
12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Ndio.
13. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ndio.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? 15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoaje Israeli? Nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. 16. Bwana akamwambia, hakika nitakupa pamoja nawe, nawe utawapiga. Nitarudia 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. 17. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Endelea.
19. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotia chachu ya efa na unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. 20. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo.
Ndio, twende.
23, 21. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Twende.
22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Akamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera aliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake.
Wacha hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika ndani ya mateso ya familia ya Gideon, akateseka kwa muda huo wote, kwa siku zile nyingi zote, akawa ndani ya mateso. Lakini ikafika siku ambapo Mungu akashuka kwake kama malaika, naye akamkaribisha akakaa. Alipokuwa akikaa, Gideoni akamkaribisha huyu malaika. Mambo nataka kusema ni haya ya kwamba Gideon alipokuwa katika huyu malaika, malaika alipomwambia wewe ni shujaa, ushujaa wake Gideon hakujua mimi ni shujaa wa aina gani, lakini Mungu alikuwa ametambua ya kwamba Gideoni inawezekana kuwa yeye ni shujaa, na inampasa kuwa shujaa, na inampasa Mungu kumtuma malaika kwa huyu Gideon.
Yes. Yes.
Na alipofika kwake Gideoni akamthibitishia kuwa yeye ana uwezo ambao kutumia uwezo wake ataikomboa, atasimama na atawapiga maadui na atakomboa nyumba yao. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie watu wa Mungu, wewe uliookoka unayo nafasi ya kuikomboa jamii yenu.
Amina.
Wewe uliokoka unayo nafasi ya kuikomboa nyumba yako. Wewe uliokoka una nafasi ya kukomboa ile area yenu, kwa sababu Gideoni alipokuwa ameona malaika na alipomtambua kwamba huyu ni malaika awezaye kutoa njia ya kuweza kupata ukombozi, Gideoni jambo alilofanya, alienda akatengeneza chakula, akamwambia kama utakubali na maneno yako na mimi nimekubali, uningojee nikutengenezee chakula.
Amina. Amina.
Na ndipo basi yeye Gideon akatengeneza nyama na akatengeneza mkate akamletea. Nataka niwaambie, Mungu huonekana wakati wewe utakisongea mbele zake kwa sadaka yako.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Gideoni akajua ya kwamba kama huyu ni Mungu kweli, kama huyu nabii kweli, atayakubali haya yangu, maana mimi najua Mungu husikia, Mungu huongea, Mungu hujisikia raha na mtu wakati amempokelea sadaka yake.
Amina.
Na kama utakubali, kubali, uningoje hapa nikutayarishie sadaka yangu ya chakula, nikuletee na nikupatie uweze kula. Na ukikubali kula hivyo vitu vyangu, basi wewe nataka nikwambie nimekubali mambo yako.
Amen.
Naye malaika akakubali. Na malaika alipokubali, Gideoni akaenda akatengeneza. Alipoleta chakula kile, alipoleta mkate, alipoleta nyama, neno la Bwana, malaika anasema, akamwambia, chukua hizi nyama, Chukua huu mkate, weka juu ya huyu mwamba, weka juu ya huu mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema yeye ni mwamba. Kwa hivyo weka sadaka yako juu ya huu mwamba. Kwa hivyo sasa nataka nikwambie, watu watoe roho zao, roho zako, roho yako ukaitoe na ukaiweke juu ya Yesu Kristo, ikaamini Yesu Kristo ni sadaka ya kwanza, na ukubali hata kutoa sadaka zako za vitu kwa ajili ya kuweka dhamana moyo wako kwa Yesu. Haleluya! Gideoni akaweka sadaka zake, akaweka chakula sadaka ambayo ni sadaka aliyompelekea yule malaika, akamwekea pale. Malaika alifikiria Gideoni atampa shike kwa mikono, atamwekea mezani, lakini malaika akasema, mimi huchukua sadaka, mimi huchukua vitu kutoka kwa watu vinavyowekwa katika madhabahu. Haleluya! Vitu vinavyolalishwa juu ya madhabahu.
Amina.
Haleluya! Ndipo niweze na mimi kukuokoa wewe Gideoni na watu wako.
Amen.
Bwana atakukomboa wakati utakapotoa moyo wako na kuweka katika madhabahu kuu ambayo ni Yesu Kristo.
Amina.
Weka vitu vyako kwa sadaka zako, kila kitu chako juu ya Yesu, ndani ya Yesu. Yesu ni mwamba. Akasema weka vitu vyako juu ya mwamba. Haleluya! Roho yako ameiweka wapi? Roho yako ameweka wapi? Dhamana ya maisha yako yako wapi? Wacha kuangalia tabu, wacha kuangalia shida, lakini wewe mwenyewe na hiyo tabu ulionayo, unaweka moyo wako wapi? Unaweka vitu vyako wapi? Imani yako imelala wapi? Imekaa juu ya nini? Gideoni akaambiwa, kweli umekubali, kweli umeamini ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, kweli umekubali mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini kama umekubali na unataka kutoa sadaka yako, sitapokea kwa mkono, sitaishika kwa mkono wangu. Kuna madhabahu itoshayo kushika, nenda ukaweke juu ya huu mwamba.
Amina, amina.
Je, kwa kweli tumetoa sadaka? Tumeweka sadaka? Kama tunasikia neno, kama neno la Mungu kweli tunalisikia, kama neno la Mungu kweli tumelipokea kweli, kama neno la Mungu tunalo ndani ya mioyo yetu, je, baada ya Gideoni kuamini haya, aliamua kuenda na kuua kondoo ama mbuzi, kutengeneza mnyama aliyo hai, kuonekana kulikuweko na mnyama alikuwa hai, amtengeneze kuwa nyama ili aweze kutengeneza vizuri na akampeleke mbele za huyu ambaye amemwambia maneno ya ukweli. Haleluya! Naye alipotengeneza hiyo, alipoenda kwake, tunajua vitu vingi huwekwa juu ya meza ili watu wale, huwekwa mahali karibu na watu ili wale watu waliopewa wale. Lakini yeye alipopelekewa hakushika kwa mkono, alimwambia Gideoni, nimekubali kula nyama hii, nimekubali kula mkate huu, lakini huu mkate nitautumia, nitaula, nitakula nyama, lakini weka juu ya mwamba huu.
Amina.
Haleluya! Tunaweka wapi vitu vyetu? Tunaweka wapi sadaka zetu? Tunaweka wapi mioyo yetu? Tunaweka wapi ili tupate ukombozi? Kweli tunasikia neno la Mungu, lakini je, kweli pale juu ya ule mwamba kuna vitu tumeweka? Kuna vitu ambavyo tumelalisha juu ya huo mwamba? Kweli tunasikia ujumbe, kweli tunapokea maneno ya Mungu, lakini kama pale mahali kwenye ule mwamba kuna kitu ambacho tumeweka ili kusudi tuweze kuthibitishwa ya kwamba maneno yetu yamesikiwa. Haleluya! Bwana asifiwe. Nataka niwaambie hivi, Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliyekuwa mjane, mwanamke aliyekuwa hana kitu, alienda akachukua kile ambacho kilikuwa mwake nyumbani na kilibaki kile kimoja peke yake, na akasema hiki basi nakitoa, na akatoa vyote.
Na Yesu akasema huyu ametoa vyote alivyokuwa navyo. Bwana asifiwe. Kuonekana alikuwa amemaliza yote na aliyamalizia katika madhabahu. Wewe umemaliza kitu gani mbele ya madhabahu? Kiliishia madhabahu ipi? Kinamalizikia madhabahu ipi? Haleluya! Kinamalizikia madhabahu ipi? Madhabahu inasaidia. Madhabahu inasaidia. Madhabahu inathibitisha, inakuthibitishia wewe kukukomboa. Haleluya! Bwana asifiwe. Gideoni akaweka chakula na akaweka mkate, na yule mtu wa Mungu fimbo yake alipoinyosha, Bwana asifiwe. Bwana hula kwa moto, Bwana hula kwa moto.
Amen.
Na akaramba ile sadaka kwa moto na ikaenda. Hivyo basi usiku huo huo Bwana ndipo akarudi tena kwa usiku, kwa mchana alikuja kuthibitisha, na baada alipotolewa ile sadaka, baada alipopewa ile nyama na alipopewa ule mkate, usiku huo huo akarudi tena. Bwana asifiwe. Twatoa sadaka zetu, twatoa, lakini harudi mara ya pili, hawezi kuja mara ya pili. Na alipokuja mara ya pili, alikuja akamwambia Gideoni, nenda zako ukaibomoe madhabahu ya Baali aliyoiweka baba yako. Haleluya! Wengi tunapata shida kwa sababu ya madhabahu za baba zetu. Madhabahu za babu zetu zilizowekwa zinatupatia matatizo, zinatupatia shida, zinatuumiza hizo madhabahu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, imefika wakati kama jamii, imefika wakati kama familia na kama nyumba, tuanze kuvunja madhabahu ambazo ni madhabahu za ukoo wetu, ni madhabahu zilizofanywa na babu zetu. Haleluya! Nataka nikwambie, wale watu walipoambiwa na nabii Yeremia ya kwamba nimekuja kwenu ili niwachukue na niwapeleke katika chumba cha juu na nikawaandalie vyakula mle, walitamka kwa midomo yao wakasema, tangu zamani babu zetu walituambia tusiweze kunywa divai, wala tusijenge nyumba, wala tusiwe na mashamba, bali sisi Bwana asifiwe. Hayo ni madhabahu ya maapizo yaliyofanywa na mzazi mwenyewe, ya kwamba wasijenge nyumba, wasinywe divai na waweze kuishi katika vibanda. Na mimi nataka niseme, dhuluma hii saa hii inajengwa manyumba ya mabati, saa hii inajengwa majumba ya mawe, lakini dhuluma imeapizwa. Dhuluma hii imeapizwa na wazazi wetu. Wakati ule wa zamani ilikuwa haitakikani kabisa ya kwamba mtu akaweze kujenga nyumba ya bati, na kama unaonekana jenga nyumba ya bati utakufa mara moja, maana apizo lililoapizwa linaambatana na mauti. Kwa hivyo nataka nikwambie, huenda ikawa unasumbuka kwa sababu ya maapizo yaliyoapizwa kule kwenu, ya maapizo ya kifamilia, ya maapizo ya kinyumbani. Nataka nikwambie, Gideoni akaambiwa vunja madhabahu ya baba. Wewe nawe nataka nikwambie, vunja madhabahu ya baba, vunja madhabahu ya mama, vunja madhabahu ya ukoo, vunja madhabahu ya wadhuluma katika jina la Yesu Kristo. Vunja yote, kayakatae. Hivyo basi ni wakati wako wa kuchukua sadaka zako na kwenda mbele za mwamba ambao ni mbele za Yesu na kuziweka pale, ili Yesu ateketeze kwa moto, ili Roho wa Mungu ateketeze na kwa moto, na kisha baada ya hayo basi atakushukia, na usiku huo huo atakuja kuongea nawe. Bwana Yesu asifiwe. Vunja kwa jina la Yesu. Bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa mapizo yaliyoapizwa kwa jina la Yesu. Bomoa mapizo yaliyoapizwa watoto katika jina la Yesu. Bomoa mapizo yaliyoapizwa binti zenu kwa jina la Yesu. Bomoa mapizo yaliyoapizwa fukara katika familia yenu kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa mapizo yaliyoapizwa elimu katika familia yenu kwa jina la Yesu. Maana hata kuna maapizo yaliyoapizwa.
Kwa ajili ya vyeo ya kazi za serikali, kazi za maaskari, kazi za utawala. Kuna familia iliapiza mambo kama hayo, maana waliona ni kazi zisizokuwa na maana, maana waliona ni kazi ambazo kule waliko wakitumia bunduki huenda wakafa, na wakasema ya kwamba sitaki mtoto wangu aajiriwe na kazi ya askari. Na leo hii watoto wetu wanahangaika, wameshika certificate zao wakiomba kazi za askari, lakini hawapati, na maapizo yaliapizwa dunia nzima. Bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa kwa jina la Yesu. Nataka kusema bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa tena, bomoa ndani ya moyo. Bomoa tena ndani ya roho yako. Sema sitatawalwa na maapizo ya dhuluma. Sitatawalwa na maapizo ya dhuluma. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama utabomoa, Gideon akaambiwa bomoa hiyo. Bomoa na ujenge. Bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa. Bomoa kwa jina la Yesu. Moyo ukubali kubomoa. Moyo wako ukubali kubomoa. Vunja hizo madhabahu zote zinazosumbua. Vunja zote kwa jina la Yesu. Vunja kwa jina la Yesu. Nasema vunja kwa jina la Yesu. Ninyi ni watu wa kuolewa na kurudi nyumbani. Ninyi ni watu wa kuolewa na kurudi. Hata wengine tumelelewa na mama zetu, ikiwa wameachana na baba zetu, na tukaenda tukababa mama zetu wakarudi kwao, na sisi tukamaliziwa ulezi tukiwa mama amerudi kwao. Bomoa hiyo, watoto wako watarudi nyumbani, wajukuu wako watarudi hapo tena. Bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa kwa jina la Yesu. Kila binti yetu awe na ndoa yake, na kila mvulana wetu aishi na ndoa yake katika jina la Yesu. Bomoa kwa jina la Yesu. Bomoa kwa jina la Yesu. Nasema bomoa kwa jina la Yesu. Wengine tuliapizwa kuwa tasa. Tuliapizwa kuwa tasa. Hata tumejaribu, tulipatikana kuzaliwa kwa sababu mama zetu walienda wakaaguliwa. Kuna madhabahu iliyotengenezwa ili kusudi sisi tuzaliwe. Kuna madhabahu iliyokubaliana ili we sisi tupate kuzaliwa. Ulizaliwa kwa sababu ya madhabahu iliyokwenda ikaongewa na ikapewa sadaka zake ili wewe upatikane. Wewe ni mtoto, wewe ni mtu, wewe ni mzee uliyepatikana katika madhabahu ya Baali. Nataka nikwambie, toka ndani ya hiyo madhabahu, toka kwa jina la Yesu. Hizo habari kama unazijua, toka. Na kama ulipata mtoto katika njia ya kuaguliwa ndipo upate mtoto, toa huyo mtoto katika hiyo madhabahu, toa huyo mtoto katika hiyo madhabahu na umulete katika madhabahu ya Bwana. Nataka nikwambie, hiyo madhabahu itakutawala kwa siku nyingi, itakutawala kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine tunatembea na kuishi katika madhabahu ambazo hizo madhabahu ziliapizwa, tukasemekana hatuwezi kuwa na mali, hatuwezi kuwa na mali. Hata sisi tumeitwa majina kama sisi ni wadegere, wengine wameitwa kwamba hawa ni wale wayangulo, hata wengine mnaitwa kwa majina yasiyokuwa na mahali. Nataka nikwambie, toka leo katika jina la Yesu. Napenda ujitoe, moyo wako ukubali ujitoe, na kutoka sasa wewe utabarikiwa na watoto wako na wajukuu wako. Ni utoke ndani ya hiyo madhabahu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya maisha yenu. Wewe sio ulitengeneza hiyo madhabahu ilitengenezwa na watu wa kale. Gideon akaambiwa madhabahu ya baba si madhabahu yako, na hiyo si madhabahu yako, hiyo ni madhabahu ya wazaliwa wako wa kwanza, hiyo ni madhabahu ya wale watu wako waliozaliwa kwanza. Wewe ulikuta madhabahu ikiendelea, wewe ulikuta tayari kuzaliwa kwenu ni wachache, wewe ulikuta tayari watoto wenu wakiolewa wanarudi, na ndio maana shangazi zako zote wako pale nyumbani, kila mmoja anaishi kivyake. Hii ni madhabahu. Nataka niseme kwa jina la Yesu, leo nataka kubomoa hiyo, leo tunataka kuvunja hiyo, leo tunataka kubomoa kwa jina la Yesu. Leo, haleluya! Wacha tujenge madhabahu ya Mungu, wacha tujenge madhabahu ya uzima. Wengine tuna madhabahu zetu ambazo ni za ugonjwa wa TB, wengine tuna madhabahu damu, wengine tuna madhabahu za kichwa kuuma, madhabahu kazi ambayo tumeirithi kutoka kwa watu wa kale, kazi ugonjwa tuliourithi, na sasa unasemekana kwamba huu ni ugonjwa wetu.
Katika jina la Yesu Kristo, nataka nikwambie, leta moyo wako mbele za madhabahu hii. Mwambie Bwana, siku ya leo naleta moyo wangu kwako, naleta katika madhabahu juu ya mwamba huu. Leo hii naachilia moyo wangu, leo hii naachilia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakusaidia. Wengine tuna madhabahu ya umwagikaji wa damu, wengine tuna umwagikaji wa damu madhabahu zetu. Tunatembea katika umwagikaji wa damu, tunatembea katika vifo vya ajali, tunatembea katika vifo ambavyo si vifo vya kawaida. Hizi ni madhabahu, na imekuwa hivyo. Baba yetu alikufa namna hiyo, shangazi akafa namna hiyo, nawe mtoto alikufa namna hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu zote za ajali tunaenda kubomoa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu tunaenda nazo leo na zinaondoka madhabahu za shetani. Tutabakisha madhabahu moja na ni madhabahu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama hivi. Nataka tufanye hivi. Kila moja katika moyoni mwako, katika roho yako, vile ninavyosema. Sema leo hii naenda katika madhabahu ya Bwana. Na kama una sadaka yako ambayo mkononi ipo, na kama moyo wako umesikia na umesema ya kwamba katika huo mwamba, tengeneza sadaka yako, leta sadaka yako, leta sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Naona yuko mtu hapa ambaye anaishi nyumba na hiyo nyumba hana amani nayo. Hiyo nyumba uliyojenga huna amani nayo, na unasema hii nyumba unataka Mungu akufanikishe ujenge, lakini unapoangalia hata baba yako ile nyumba anayolala, watu wako, baba yako marehemu, ile nyumba aliyokufia si kama ile ambayo uko nayo, na wewe hiyo nyumba unasikia huitaki. Leta madhabahu, leta sadaka yako. Nakuomba, nataka yuko mtu anaenda kujenga saa hii, yuko mtu anaenda yake. Nataka nikwambie, yuko mtu hapa unasema, mimi katika kule ukoo wetu tunaotoka, katika ukoo tunaotoka, katika ukoo tunaotoka hakuna mfanyikazi hata mmoja, na wewe una watoto wanasoma, na wewe una watoto wako wanasoma, na unasema hawa watoto nataka wasome vizuri na waajiriwe kazi, watazuilika. Lakini nataka nikwambie, leta sadaka yako kwa madhabahu, leta sadaka yako kwa madhabahu. Na nataka nikwambie kile ambacho Bwana anataka kukufanyia ni kile ambacho kimegusa moyo wako, si kile ambacho ulikuwa umefanya mipango. Nasema wacha nipange, wacha nitakuja nipange nikaombewe ili niweze kubarikiwa. Kile saa hii umesikia moyo ukikugusa, ndicho kinaenda kukuokoa leo. Hata kama ni shati yako umeguswa kuivua, hiyo ndio inayokwenda kutengeneza maneno. Hata kama ni leso yako ambayo Mungu amekugusa, kwa hiyo unapoenda kuivua, hiyo saa hii ndio itakayotengeneza maneno. Lakini alimsihi malaika wa Bwana akamwambia, nakusihi uningojee nikutayarishie kuletee kwa jina la Yesu. Naamini ya kwamba kuna kitu ndani ya moyoni mwako Mungu anaongea saa hii. Kuna jambo ambalo Mungu anaongea nawe, nami niko hapa pamoja nawe. Leta sadaka yako hiyo, nami naenda kuomba sasa. Bwana anaenda kufanya maajabu, anaenda leo. Leo anavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja hiyo madhabahu ya Baali, tunavunja hiyo madhabahu ya huyo Baali. Vunja mabahali, madhabahu ya vifo, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu ya kifo, vunja hiyo madhabahu ya mauti, vunja hiyo madhabahu ya magonjwa, vunja hiyo madhabahu iliyokuzuilia, vunja katika jina la Yesu. Bomoa, bomoa, bomoa katika jina la Yesu. Bomoa, anasema bomoa. Leo tunabomoa na tujenge madhabahu ya Bwana. Bomoa katika jina la Yesu. Bomoa katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja madhabahu zake zote leo. Leo tunabomoa kwa jina la Yesu. Leo tunaondoa katika jina la Yesu. Tunavunja madhabahu ya magonjwa ambayo yanaendelea kifamilia. Tunavunja ukaufu na kila aina yote za hasara zinazoendelea za kikaufu. Tunazibomoa katika jina la Yesu. Twabomoa kwa jina la Yesu. Twavunja zote katika jina la Yesu. Tunabomoa, tunabomoa. Nasema tunabomoa kwa jina la Yesu. Leo tunabomoa. Leo tumesikia sauti yake Bwana aliyomwambia Gideoni, alipomwambia nenda zako ukaivunje hiyo madhabahu, Tunavunja madhabahu zote kwa jina la Yesu. Tunazivunja kwa jina la Yesu. Tunazivunja kwa sadaka zetu tunazotoa. Twabomoa na tunajenga madhabahu ya Bwana. Tunaenda kuijenga madhabahu ya Bwana. Tunaenda kuijenga madhabahu aliyoiweka Bwana. Tunaenda kuijenga, na tunapoenda kuijenga, tunaenda kuibariki, tunaenda kuitolea sadaka zetu. Bwana akasema, unapoenda na kubomoa, unapoenda na kujenga, roho zote za watu na macho yao yote yakatazame hiyo madhabahu. Bwana, siku ya leo watu wako wanaenda kutazama madhabahu yako, watu wako wanaenda kuitazama madhabahu yako. Nami Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, naomba ukaribie mahali hapa. Naomba Bwana uwe karibu, kutana na mioyo ya watu wako, kutana na roho za watu wako katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, leo ndiyo siku magonjwa yale tuliyoyarithi yanaondoka, hasara zile tulizozirithi, ajali tulizozirithi, nyumba mbovu tulizozirithi kutoka kwa mababu zetu, maapizo tuliyoapizwa, yaliyoapizwa kwa masadaka, yaliyoapizwa kwa makarama, yaliyoapizwa kwa madawa yaliyokuwa yameliwa. Mungu wa mbinguni, leo kwa jina la Yesu, nenda ushuke mahali hapa ukavunje vunje kila madhabahu ndani ya familia, vunja vunja kila madhabahu zilizoko ndani ya kila familia katika jina la Yesu. Fungua moyo wako, fungua roho yako, mwambie leo nitapumzika. Leo ndiyo siku yangu ya kupumzika. Leo ndiyo siku yangu ya kubarikiwa. Gideoni alipofanya hivyo, ukombozi ulipatikana. Ukombozi ulipatikana, nyumba yao ilikombolewa. Wewe nawe unaenda kuwa shujaa wa familia, unaenda kuwa shujaa wa hiyo familia yenu, unaenda kuwa shujaa wa hiyo mbari, unaenda kuwa shujaa wa hiyo familia yako. Mungu wa mbinguni atukuzwe. Songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. Songa hapa mbele kwa jina la Yesu. Songa, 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 songa.